Kila dalili mabosi pengine wa Yanga inawezekana wakaanza kufikiria hili ni eneo ambalo tunatakiwa tuboreshe, kwa sababu kabla ya mechi tulikuwa tunazungumza hapa tofauti ya Mzize na Musonda, hata ukiwaona uwanjani tofauti yao ni ndogo sana, wanaharakisha vitu, technically hawako secure sana, yani mipira ikiwa mguuni ni rahisi sana kutoka. Kwa nafikiri na ndio maana unaona Maxi, Pacome na Azizi wanakuwa inalazimika wafanye kazi ya ziada zaidi, especially katika kufunga magoli ya kutengeneza.
Kazi ambayo ingeweza kufanya na Mzize na
Musonda Maafizi pia. Kwa hiyo yani katika hao watatu mmoja wapo inabidi ya step up, vinginevyo itakuwa ni kwa Gamondi saizi, yani anagonga hodi kwenye mlango wa engineer kwamba pengine anahitaji mtu mwingine exact katika hizi level ambazo tunaona kwa hao wengine.
Hii dirisha linalofunguliwa kesho kutwa. Of course.
Kwa hiyo
Lakini Yanga inahitaji kweli, imeona inahitaji strikers.
ya nafikiri ukimtafuta sasa hivi mshabiki wa Yanga ukimwambia katika hii timu jinsi ilivyo, imagine unampachika hapa Mayele na kwa jinsi Max, Pacome na Azizi wanavyocheza unaweza ukapata hadithi nyingine.
Atakwambia.
Wewe kwa mtu mwingine ananiambia Yanga msimu uliopita ilikuwa jeshi la mtu mmoja mbele kwa Mayele. Pengine labda Mayele kutokuwepo pengine imekuwa nafuu labda kwa wengine kucheza, lakini Mayele hakucheza na Pacome, Mayele hakucheza na Max, Mayele hakucheza na Yao sijui. Kwa hiyo inawezekana labda uwepo wa Max, Pacome pengine na Aziz pia hakuwa katika fomu ya namna hii.
Na kuwa
Kwa hiyo unakuwa na mshambuliaji kama yule ambaye peke yake tu akiwa mbele anawapa shida watu, na nafikiri pia ni goal scorer mzuri, ingeweza kwa different story. Kwa hiyo hao wengine wanaopewa chance inabidi wa step up, kwa sababu kwa jinsi mimi ninavyoangalia game yao kwa hao washambuliaji wote watatu, sio issue tu ya kufunga magoli, kwa sababu kufunga magoli ndio kitu ambacho watakuwa judged. Yani tutawajaji kwa ajili ya magoli kwa sababu ni washambuliaji. Lakini overall game yao, basi hata ule mpira kama unaweza ukautunza mbele usiondoke, unaweza ukawa na utulivu mbele. Na hii Nasri alizungumza kuhusu Mzize katika mechi kwa mfano na Yanga alivyopick zile pasi mbili sijui za assist, huwa inatokea yani katika mara tano inaweza ikatokea mara moja. Kwa hiyo inatakiwa iwe consistency, yani isije ikatufanya watu wanakaa wanaanza kukumbuka unajua mechi gani alipiga pasi fulani. No, inatakiwa iwe ni mwendelezo, kwa sababu bila kukosea heshima achezi Dodoma FC, anacheza Yanga. Kwa hiyo unacheza katika timu ambayo pressure yake iko kubwa, demand iko kubwa. Yes, umri wako mdogo, lakini chance hivi unavyokuwa unapewa, maana yake unahitaji kudevelop. Mimi sehemu ambayo nitaweza kumexcuse ni kwa sababu anacheza moja ya nafasi ngumu katika world football, sio Yanga tu, katika soka duniani ni moja ya nafasi ngumu kabisa. Inawezekana ndio nafasi namba moja kwa ugumu, and then kwa umri wake pressure inapokuwa kubwa, hapo ninaweza nikampa excuse kwamba bwana labda ana room ya kudevelop, lakini kwa bahati mbaya muda hujawekwa pause, yani kwamba unakusubiri, muda unazidi kwenda, kwa hiyo unatakiwa uperform ili kumshawishi kocha kwamba asiseme bwana labda katika dirisha dogo ama dirisha kubwa mwisho wa msimu tunahitaji mshambuliaji mwingine mpya. Huu ndio wakati wake, pamoja pia na Musonda, pamoja pia na Hafidhi. Lakini kwa jinsi hivi inavyoonekana, okay, ni nzuri sana kuona Azizi kachangia magoli mengi, Max sijui Pacome magoli mengi, nzuri, yani magoli yametawanywa. Lakini ukimfuata mtu kama Pacome Max anataka kuwa na uhuru wa kiakili kwamba anajua nikipiga hapa pasi ya mwisho, nikitengeneza hapa nafasi, ama labda tuko matatizoni, tunautoa ule mpira tunaupeleka mbele, ana uhakika basi ma center forward ule mpira utastick, mali itakaa, afu wengine wapumue. Lakini kama ukipigwa unarudi, ukipigwa unarudi, and then mipira ikae vizuri. Nafikiri ni sehemu ambayo wanatakiwa kuimprove, kwa sababu maeneo mengine yote Yanga can defend. Yes, yani ukiangalia jinsi Medeama alivyo quick, strong, powerful kweli kweli kwenye midfield, yule Urega sijui tall, powerful, kipande cha mtu kweli kweli. Lakini uangalia kina Aucho jinsi walivyokuwa wanapambana, yani kwamba sasa hapa inabidi tupambane kweli. Wale attacking players jinsi wanavyorudi, yule bwana mdogo Kibabage sijui yao, yes, pale ndani pale yule Jonathan Sowah aliwavuruga vuruga kweli. Sio kazi nyepesi, lakini bado wale mabeki wa Yanga ilibidi waendelee kupambana hivyo hivyo. Kwa hiyo off the ball Yanga huwa wanajua sana kupambana, on the ball kuna sehemu inatakiwa improve zaidi maradufu.
Endelea kutupitisha hapo.
Yeah, nilikuwa nasema nafikiri hasa kipindi cha pili Gamondi, nafikiri Gamondi alireact kwenye issue ya position ya wingbacks wao pale ambapo Medeama wana mpira, kwa sababu awali wakati mechi imeanza Hasa takriban kipindi chote cha kwanza position ya wingbacks wao walikuwa ni juu, kwamba pale Medeama wakiwa na mpira basi Kibabage pamoja na Yao wanakuwa wana squeeze juu, wana pin back wale ma fullbacks wa Medeama wasisogee juu, maana yake kuwatenganisha ma fullbacks wao na mawinga wao. Kwa hiyo kazi ya mawinga ya Medeama alikuwa ameiacha kwa Dickson Job pamoja na Baka alikuwa afanya kazi nzuri sana, lakini nafikiri ukishakuwa unafanya hivyo ile switch of play inakuwa kidogo inawapa tabu wale outside center backs, na ukifanya hivyo pia maanake Mwamnyeto anakuwa anabaki 1v1 na Jonathan Sowah ambaye kwenye 1v1 ulikuwa unaona shughuli yake ilivyokuwa. Kwa baadaye nafikiri Gamondi alireact vizuri sana kwamba sasa Kibabage pamoja na Yao ndio mtadili na hawa mawinga wa Medeama, and then pale ndani inakuwa watatu dhidi ya mmoja, mpaka pale Medeama alipoamua kumsogeza namba 10 wao awe karibu sana na Jonathan, kwa sababu Medeama walikuwa wanacheza na 4-3-3. Kwa hiyo ilikuwa ni mmoja wapo kati ya Ulega ama Musa, Baba Musa kwenye kiungo, mmoja wapo itakiwa asogee karibu na Jonathan, kwa sababu tayari Jonathan alikuwa anakabiliana na watu watatu baada ya Gamondi kuswitch. And then wale ma fullback sasa wa Medeama, kazi ya kuzuia ilikuwa kwa Mzize pamoja na Musonda, kwa sababu awali Yanga bila mpira walikuwa wanacheza watatu watano wawili, kwa sababu wale wingbacks wanakabia juu, and then baadaye wakaswitch kwa watano watatu wawili, lakini wale wawili wa mbele walikuwa hawapo nalo tena, ikabidi waanze kusplit kwenda pembeni ili kuweza kuwazuia wale ma fullbacks wa Medeama wasisogee juu, na jinsi walivyokuwa wanakaa basi wanakaa mbele yao kabisa, walikuwa katika position ambayo wanakata mstari wa pasi kutoka center back kwenda full back, center back kwenda full back. Kwa hiyo walikuwa wanakaa diagonal katikati ya center back na full back, center back na full back. Kwa mtu pekee ambaye alikuwa huru kupokea mpira Medeama akianza mchezo ni ule Baba Musa namba 6 wao, na nafikiri alikuwa anawapa tabu sana, mpaka kuna wakati alirudi kucheza center back. Nafikiri akiwa na mpira mguuni alikuwa ni mtu mzuri sana kwenye eneo la kiungo, lakini kazi alikuwa anaifanya Max na Pacome. Ni wachezaji wawili ambao wakiwa na mpira Yanga ni wazuri sana, lakini mimi kitu kinachonivutia kwa Max na Pacome, pale ambapo timu haina mpira wanafanya kazi, utasema labda ni defensive players, utasema labda ni wachezaji wa ulinzi, kumbe ni wachezaji ambao tumezoea, yani wenyewe kazi yao kushambulia, kazi yao mama ya kwanza kushambulia, lakini mpira ukipotea wanajituma sana katikati ya uwanja. Kwa hiyo hata Ulega, Baba Musa wakuwa free vile wakiwa na mpira, na hata goli lenyewe ambao afunga Pacome, yani hakuwa na haki yoyote ya msingi ya kufunga lile goli, kwa sababu kwanza mpira ulipotea, and then ujue mpira ukipotea kwa mchezaji wa ushambuliaji anaona umeshapotea huo, ngoja kwanza tuanze upya tena, labda tunaweza tukaupata tena, lakini akalazimisha sana kwenda kukuania ule mpira. Ndio hiyo katika takwimu za Anwar amesema kuhusu duels, ile mipambano ya mtu mmoja kwa mmoja, kawini ule mpira kwenda kufunga goli. Kwa lile goli it's all about Pacome, yani alihusiana na mtu mwingine yoyote, ni juhudi zake tu binafsi. Kwa wachezaji, yani asilimia kubwa ya Yanga bila mpira wanajituma sana ku close space, ku track back, and then wakipata mpira nafikiri kwenda mbele, unapoweka system ya back 3 kwenda mbele unatakiwa kuwa na watu ambao ni wafanisi sana. Nafikiri hiko ni kitu ambacho hata wenyewe tu wale ambao wachezaji wako mbele wa Yanga, Mzize, Musonda, Hafidhi, wote watakuwa wanaangaliana.